Kitu kingine muhimu sana ambacho pengine ungehitaji kukijua ni kuhusiana na uwepo wa bwawa, mahali pa kuogelea kwa ndege hawa. Hili bwawa ni mahususi sana kuja kueleza kwa nini tunakuwa na bwawa. Naona hao ndio bata mallard wenyewe tukiwa kuzungumzia. Rangi, wako na rangi tofauti tofauti, kuanzia rangi nyeupe, rangi kama hivyo unaona nyingine ikiwa gold, unaona rangi ya gold, brown, nini, wako na rangi tofauti tofauti kwa sababu ni ndege amejaliwa rangi na nakshi nyingi sana. Pendelea kula chakula kilicho katika hali ya maji maji kama walivyobata wale wa kawaida, bata maji na bata bikini. Lakini mara baada ya kula wao, tofauti na kuku wao, hawa wote hupendelea kuogelea, na lazima kuwe na bwawa la kuogelea pale unapofugia. Kama unavyoona ule bwana mdogo huyu ni bata wa kawaida au bata Muscovy au bata maji. Nje ya kuogelea katika ile bwawa, sababu wenyewe hawatofautishi maji ya kunywa na kuogelea, wataenda pia kunywa maji yale yale. Isitoshe kinga yao iko juu tofauti na kuku, kwa hiyo hawezi kuugua kwa kunywa maji yanayokuwa na uchafu. Unaona, watakunywa maji yaliyo na hali yoyote ile. Unaona, kama hapo wanakunywa maji ambayo kwenye mtaro wa maji, lakini huwezi kuona anaumwa au anaugua au anatakiwa si kupewa dawa gani. Hapana, wao ni ndege ambao wanaweza kustahimili kuishi popote. Kikubwa ambacho utajitahidi sana ni kuhakikisha kwamba unakuwa na ulishaji chakula kiwe cha uhakika, kwa sababu yeye utagaji wake atategemea sana uwepo wa chakula, na hutotumia madawa mengi kama unavyotumia kwenye kuku, kwa sababu kinga yake ni kubwa. Yule pale tukuchosema kukwambia, unaona uwepo wa bwawa kama hili ni nafasi ambayo atatumia ndani ya bwawa lile lile kuhakikisha kwamba anatafuta chakula, lakini nje ya kutafuta chakula yeye anatumia bwawa hili pia kupoza joto lake la mwili, unaona, lakini pia kuosha vijidudu ambavyo pengine vimeingia kwenye mabawa yake. Kwa hiyo ataingia mle kila baada ya muda fulani kupoza joto. Tunashauri maji kila wiki uhakikishe kwamba unayabadilisha, na kama unaweza kufuga samaki pia ninashauriwa pengine, kwa sababu haya maji unaweza ukawa unaweka kila wiki na kuyatoa, wakati huo umeweka mradi mama wa samaki, na huku hawa ndege watakuwa wanaingia kwenye ile bwawa na kuogelea, wakati huo wakirutubisha ile bwawa, kwa sababu kinyesi chao ndani ya bwawa lile kitafanya mimea midogo midogo ndani ya maji kuota, na hivyo wale samaki wako pia watapata chakula kutokana na kinyesi cha ndege hawa bata ambao wanaingia kwenye maji. Bila shaka hawana ustaarabu, wakiingia ule kuogelea watakunya humo humo, na mwisho wa siku kile kinyesi chao kitakuwa ni sehemu ya ukuzaji wa mimea ya majini, zile phytoplanktons ambazo ni muhimu sana kwa ajili ya ulishaji wa samaki, mimea midogo midogo ile ndani ya maji. Kwa hiyo unaona bwawa limejengwa, hili ni dogo, utajenga kutokana na ukubwa wa idadi ya ndege ulionao pale shambani kwako. Hii hapa ni takriban mita 5 kwa mita 2 ambao unafaa kwa ndege takriban 200 mpaka 500 kuweza kutumia bwawa hili. Utaweka maji na kuyatoa kila wiki, na maji ukiyatoa utaona pale pembezoni kuna bustani ya maua ambayo maji haya hutumika kumwagilizia bustani. Kwa hiyo hakuna kinachopotea. Maji yakitoka yanakuwa na mbolea mbolea, kwa hiyo yanachukuliwa yanamwagiliwa kwenye bustani ya maua. Kwa hiyo unakuwa umetumia vizuri kiuchumi maji yako, na hivyo bili ya maji pengine ikija itakuwa imetumika kwa usahihi, badala ya kuchukua maji kwenye bomba kumwagilia moja kwa moja katika bustani ya maua ambayo iko ndani ya shamba hili, basi yale maji yakishakuwa utavuna kwanza, utawekea bata, utaogelea pembezoni hapa, alafu mara baada ya hapo utahakikisha kwamba unatoa kila wiki, alafu unamwagilia bustani ya maua ambayo inazunguka iko ndani ya shamba hili. Ni mandhari ya kitalii ambayo unaweza ukayatengeneza pale pale nyumbani kwako, na ukaweza wakati huo huo kupendezesha mazingira na huku ukijipatia kipato endelevu. Ndege hawa bata mallard kama nilivyosema, bei yake ni kwenye 300,000. Sasa tabia moja ambayo pengine inafaa kabla tuyamalize kipindi hiki ni kueleza kuhusiana na bata mallard. Hawa bwana watataga mayai mengi sana, lakini aliyepewa hiki kanyimwa kile.
Wao wamepewa uwezo wa kutaga mayai mengi, lakini hawana uwezo mzuri wa kuatamia. Kwa hiyo inafaa unashauriwa kuwa na njia mbadala, mfano bata mzinga ambao watakuwa wanatamia mayai haya, au kuku anaweza kuatamia mayai kwa sababu yai lake sio kubwa sana kiasi kwamba kuku ashindwe kuatamia. Au pia bata bukini anaweza kuatamia mayai yake, lakini hawa usiwategemee sana kwamba watataga na kuatamia. Watataga sana mayai mengi sana, lakini watakuwa wanakosa uwezo kwa kuatamia. Ni kama alivyo ndege kanga ambaye pia ndani ya shamba hili yumo yule pale amepumzika kule kwa mbali, au kanga wale pale. Kwa hiyo nadhani umeweza kujifunza mengi sana kutokana na kipindi hiki. Unaona ndege kanga kama ilivyo bata mallard atataga sana mayai, lakini uwezo wake ni mdogo. Ndege kanga tabia zake ni kama za kuku, atapenda kuogelea kwenye udongo ama vumbi vumbi. Unaona, hiyo inaitumia kwa ajili ya kujiosha, kutoa vijidudu, tofauti na hawa bata wengine ambao watatumia maji kwa ajili ya kuosha miili yao. Sawa. Okay.